A smile is a difficult thing these days.
Ni kongamano lililowaleta pamoja wadau kutoka sekta ya elimu katika Jumuiya ya Madola. Lengo kuu ni kuzungumzia athari za janga la korona katika sekta ya elimu.
The shock brought by the COVID-19 pandemic and other disasters have heightened challenges that call for a rethink of learning education, learning spaces, and processes such as engagement of parents.
Katika hotuba yake, katibu mkuu wa Jumuiya ya Madola Patricia Scotland aliangazia hali ya masomo katika mataifa yasiyojiweza, akisisitiza ni wakati wa kubadili mambo ya masomo katika nchi hizo.
We gather with clear needs and priorities to focus on fundamentals, urgently reaching every child and enabling them to attend school. Let us seize the moment and bring together a deliverable plan to leave no one behind and harness the power of education to change lives and to change.
Akitilia mkazo mada ya kongamano, waziri wa mambo ya ndani Dr. Fred Matiang'i, ambaye alimwakilisha Rais Uhuru Kenyatta, amesema kuwa Kenya imepiga hatua kubwa katika sekta ya elimu, idadi ya wanafunzi waliosajiliwa katika shule za msingi ikiongezeka kutoka asilimia 56 hadi asilimia 92 kati ya mwaka 2002 na mwaka 2018.
Before the pandemic, Kenya had achieved remarkable progress in improving access and equity in basic education. Kenya introduced free primary education and free day secondary education in 20
Suala la ukosefu wa ajira barani Afrika pia likizungumziwa kwa undani. Letina Lemayan, runinga ya K24, Nairobi.